Mimi ni kaimu meneja kitengo cha uwazi na uwajibikaji, taasisi ya uhamasishaji uwazi na uwajibikaji TEITI, ambao makao makuu yake yako Dodoma. Kwa hiyo lengo kuu la taasisi hii kama nilivyosema, na imekuwa ikitoa taarifa mbalimbali kila mwaka. Kuna taarifa mpaka sasa tumetoa taarifa 12. Taarifa hizo zinahusu masuala ya mapato na matumizi, vile vile inahusu masuala ya elimu, mchango wa elimu kule, inahusu masuala ya mazingira, inahusu masuala ya wachimbaji wadogo. Vile vile taarifa hizi zinahusu masuala yale yote ya low content, masuala ya CSR. Kwa hiyo zile kampuni zote zinazohusika na masuala ya tasnia ya mafuta na gesi asilia zinazofanya malipo yao kwenye serikalini. Kwa sisi kama taasisi, kazi yao tunachukua zile taarifa kutoka kwao, tunachukua kwenye taasisi za serikali. Na wadau watu serikalini ambao wanajihusisha na taasisi hii, kwa mfano kuna PURA, kuna Tume ya Madini, kuna GST, kuna watu wa TGC, kuna watu wa kampuni nyingine mbalimbali za madini kubwa ambazo ni za serikali kama STAMICO, kuna watu wa TPDC, kuna TRA yumo humo ndani, kuna TRA, kuna kwa zile taasisi zote ambazo zinapata mapato yanahusiana na sekta hii au tasnia hii, basi sisi tunachukua, tunafanya ulinganishi. Je, kilicholipwa kwa kiasi gani? Kiko sawa? Kama kuna mapungufu mahali tunafanya adjustment kuhusiana nao kwamba mbona kuna mapungufu hapa, mbona tunafanya reconciliation kuangalia je ziko sawa. Kama haziko sawa tunaangalia je serikali imepoteza wapi. Unaweza ukaenda mahali ukakuta serikali imepokea kingi kuliko aliyelipa. Kwa nini? Ina maana kuna shida mahali. Inawezekana tunajua kumbukumbu hujakaa vizuri, au serikali ikaonekana imepata kidogo, jamaa anasema amelipa kingi. Kwa tunaenda kureconcile kuangalia je kweli kimelipa kile, na kama kimelipa kimeenda wapi. Kwa lakini kuna threshold inakuwa imewekwa pale utaratibu kwamba kama kiwango kimewekwa ni bilioni 2, kuna changamoto ya tofauti labda bilioni 2 au 5 au 10, basi lazima tuombe labda kwa mujibu wa taratibu na sheria ya TEITI inabidi tupeleke kwa CAG akachunguze kuna shida gani pale. Lakini kwa utaratibu tu wa kawaida mnafanya mawasiliano, analeta taarifa zake, mnaziconcile, kama kuna shida mnamwambia aangalie, akishaangalia tunaleta. Na hizi taarifa ni kwa mujibu wa sheria, lazima mtu akitakiwa atoe. Sheria inamtaka mtu atoe taarifa, na asipotoa kuna adhabu zake zimewekwa kwa mtu binafsi na kampuni vile vile. Kwa hiyo kama atashindwa kutoa taarifa, basi kwa mujibu wa sheria TEITI itachukua hatua. Kwa mfano tu mzuri, kwa mwaka 2021, taarifa ya mwaka huo imetoka juzi Juni, mwezi Juni tarehe 30, na ipo kwenye mtandao, anaitaka mtandao wa TEITI, ukifungua utaikuta taarifa ya mwaka 2021 imetoka juzi tarehe 30, na taarifa imejumuisha jumla makampuni 45 ambayo yamefanyiwa ulinganishi.
Mimi naitwa Salmini Suleiman Monela. Ni kwamba babangu alikuwa anashughulika na biashara hiyo, lakini bahati mbaya sana amefariki. Sasa kuna baadhi ya document ambazo ziko nyumbani tumekaa nazo tu kwa sababu sisi sio wa wazoefu wa mambo hayo. Sasa tuliona zile karatasi tunaweza kufanyaje ili kujua nini kinahitajika au haki au tuzifanyeje. Unaona? Kwa hiyo nimekuja hapa ili nipate mwongozo na kujua hatima ya zile karatasi zinaishia vipi. Alikuwa kwenye process za kutaka kupata leseni. Kwa hiyo kabla hajazikamilisha akawa umauti umemkuta. Unaona?
Sasa majibu yao ni yapi?
Majibu yao sasa nimeambiwa niende pale kwenye kitengo kile cha wizara ya madini ambao wako huko Handeni. Sasa pale ndo napata mwongozo wote ambao jinsi inavyoenda. Huduma yao ni nzuri, nzuri. Kwa hiyo nimepata mwongozo ili pale nikienda napata mpango kamili na zile karatasi ninazo nyumbani kama mmoja kati yao, yani warithi wa vile vitu. Na bahati nzuri hapa karibuni niliwahi kufanya kazi moja hivi nayo inaenda huko huko Handeni. Mimi ni fundi, fundi ambaye ni welder designer. Sasa kuna watu wametengeneza compressor ya kwenda ambayo inafunga ile inayofua upepo kwa ajili ya diga lile la kupasua miamba.
Mimi kwa jina naitwa Hassan Amili Monde.
Ndio. Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mbagala na niko pande mbili za Mbagala na Kibaha.
Ah.
Kwa kweli nimejifunza mengi sana katika kutembea katika mabanda mengi sana nimetembelea mpaka nimefika hapa katika banda la madini.
Nimejifunza jinsi madini yanavyotengenezwa, jinsi madini yanavyouzwa, jinsi madini yanavyohifadhiwa. Kwa kweli hicho kimenipa changamoto sana, nikawa kiwa Tanzania, kwa kweli nimefurahiwa sana kwa kupata elimu kama hiyo.